Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Leo tarehe 18 ya mwezi wa 4, Diamond Platnumz na managers wake wameonekana BASATA kwa ajili ya mazungumzo mafupi na baadhi ya viongozi wa baraza hilo. Chanzo chetu cha kuaminika kinasema alianza Mkubwa Fella na kisha Sallam SK akafuata, na baadaye Diamond Platnumz pamoja na msanii wake Harmonize pia wakaingia BASATA, na baadaye Diamond na managers wake wakaingia ofisini na kumwacha Harmonize kwenye gari. Hata hivyo, maongezi yao hayakuchukua muda sana, na baada ya takriban nusu saa Diamond na managers wake, yani Sallam SK na Mkubwa Fella, walitoka. Chanzo chetu pia kinasema nyuso za Diamond Platnumz na managers wake zilionekana ni za huzuni na kama ni watu wenye mawazo sana. Tukio hili la Diamond Platnumz kufika BASATA linaunganishwa na baadhi ya kauli za viongozi zilizomshutumu Diamond kwa kuposti picha tata Instagram. Lakini pia juzi kulikuwa kuna story kuwa Diamond na Nandy walishikiliwa na kuhojiwa kwa masaa kadhaa na jeshi la polisi. Pia zipo taarifa zinazodai kuwa passport ya Diamond Platnumz inashikiliwa na jeshi la polisi, jambo ambalo linaweza kusababisha kushindwa kuperform kwenye show yake ya Kenya ambayo anatarajia kuifanya tarehe 28 ya mwezi huu, ambapo pia anategemea kuperform stage moja na rapa kutokea Marekani Rick Ross. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinamkumba Diamond Platnumz sasa hivi? Dondosha comment zako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.